Sana Mheshimiwa Charles Kitwanga, atafuatiwa na Mheshimiwa Atashasta Nditiye.
Mheshimiwa Naibu wa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Kwanza nianze kwa kusema naunga mkono hoja. Nipongeze sana serikali kwenye eneo hili, wanafanya kazi nzuri sana. Kwa dakika zangu hizi tatu nisitoe tu zile sifa, maanake kama ningekuwa na dakika 10, dakika 6 ningezitumia kutoa pongezi. Lakini kwa sababu ya huu muda mfupi nitoe tu ushauri mambo mawili matatu. La kwanza, Mheshimiwa Mfugale na TANROADS yako wewe unazeeka, tunahitaji sasa busara zako zienee sehemu nyingi. TANROADS mnafanya vizuri, wekeni utaratibu wa kuhakikisha na maeneo mengine kama TAA wanakuwa na uwezo na ujuzi kama ilivyo TANROADS, ili TANROADS wasisambae kila mahala, mwishowe wakawa wamezidiwa na mzigo wakashindwa kufanya kazi. La pili, niombe wizara hii pale bandarini, bandari mconcentrate na kazi yenu ya msingi. Nashukuru sana sasa hivi mmeanza kuifanikisha ile bandari kavu ya Kwala, lakini fanyeni, hakikisheni kwamba ile basi 13 na 14 zinasimikwa, maana utafiti ninaouona nilioufanya kidogo, sasa mizigo kutoka bandari yetu inaanza kuwa chache kuliko wale TICS. Juzi nilikuwa na mzigo unakuja, mzigo wangu ulishushiwa TICS, nashukuru bandari waliweza kutoa TICS, nikalipia TPA. TICS wazidi kuwa na asilimia chache, bandari yetu iweze kuwa na asilimia kubwa ya upakuaji wa makasha. Acheni mambo ya mafuta, wafanye wenye utaalamu wa mafuta. Acheni mambo mengine ambayo yanahusika. Kama mnaweza kuwasaidia financially, tumieni serikali yenu muwasaidie, lakini concentrate to the basic functions. Hakikisheni bandari kavu ya Fela inajengwa, bandari kavu zote zinajengwa. Shusheni uwezo wa kushusha makasha, meli ingie isitumie zaidi ya siku 3, siku 7 nyingi sana, na mna uwezo huo, ila mmejitapanya sana, mnafanya mambo mengi ambayo mengine muachie wengine, serikali ipo, watafanya hayo. La mwisho, mvua imenyesha, kila mahala kuna matatizo. Tunaiomba serikali sasa, bwana rafiki yangu Mpango, tafuta hela sehemu nyingine yoyote, usinyofoe pesa ambapo zipo zimepangwa kupeleka kwenye haya mabarabara, tafuta pengine, una uwezo utatufanyia hivyo. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana.